Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Naona leo mkishine na kuwa watu wakuu hapa duniani. Ndio maana ukisoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambiaje? Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, ndipo wamtukuze Baba yako au Baba yenu aliye mbinguni. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, neema ya Mungu inakupenda kuliko kawaida. Ukuu wa Mungu ni ukuu unaopita ukuu wote. Inawezekana ni kwa muda mrefu sana umekuwa na maswali mengi. Hivi mimi kwenye changamoto hii nitawezaje kumwona Mungu? Hivi kwenye maombi yangu haya Mungu ataonekanaje? Hivi nitawezaje kubadili historia ya maisha yangu? Mbona nimeteseka sana? Mbona naumia sana? Mbona napitia magumu sana? Mbona kila ninachojaribu kufanya hakifanikiwi? Hakifiki mbali, mapambano yanazidi kuwa makubwa, watu wanazidi kunishambulia, maneno hayakatiki, ninachokigusa kinafilisika, biashara inafeli, watu wanaonizunguka hawataki kabisa kunielewa. Maisha yanapofika level hiyo, jua Mungu yupo mbele yako na anahitaji kufanya jambo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa sio wakati wa kulia. Sasa si wakati wa maswali. Sasa si wakati wa kujiuliza hivi Mungu wa mbinguni kweli anaweza kufanya jambo? Hapana, usijiulize hivyo. Unachotakiwa ni kuondoa kila aina ya maswali. Unachotakiwa ni kuondoa kila aina ya jambo ambalo linakufanya mnyonge, unakata tamaa, unaumia, unahisi kuugua. Ni kweli unapitia maumivu kwa sasa, lakini kwa Mungu anataka aone imani yako. Ndio maana ukikumbuka kwenye maandiko matakatifu kipindi kile wana wa Israeli wakimnungunikia Mungu, Mungu akawatumia nyoka wa moto, wakaanza kuwang'ata wale wana wa Israeli. Walipong'atwa wakalia, wakamrudia Mungu, wakamlilia Mungu. Mungu akamwambia Musa, basi tengeneza nyoka wa shaba na kila atakayemwangalia atapona. Akafanya hivyo, watu wakapona. Kwa leo nataka nikwambie, Mungu haangalii manunguniko yako. Mungu hasikilizi kilio chako. Mungu haangalii mateso yako. Mungu anaangalia kiwango chako cha imani. Ndio maana yule mama aliyekuja kwa Yesu analia, analia, analia. Yesu akamwambia, sikiliza mama, sisi hatuwezi tukampa mbwa chakula cha watoto. Kwa hiyo unapokuja mbele ya Mungu unalia, ina maana unaondoa uwezo wako wa kuonekana mtoto wa Mungu, unavishwa kitu kisichofaa, unaonekana kama anayelia mbwa. Sasa maisha ya hivyo utaishi nayo mpaka lini? Ni kweli unaona hali ni ngumu kwenye biashara. Ni kweli unaona majanga yanakuandama kila siku. Ni kweli unaona matatizo yamekusonga, watu wamekusonga, watu wa karibu wamekugeuka, mazingira hayafai, biashara haifai, afya haifai, hali ya maisha hakuna. Lakini lazima uelewe hivi baba, haijalishi niumwe nisiumwe, bado namuona Mungu. Haijalishi niugue nisiugue, bado namwamini Mungu. Haijalishi nibarikiwe nisibarikiwe, bado namwamini Mungu. Unapofika hiyo level ya maisha, ina maana Mungu atatenda jambo kirahisi kwenye maisha yako. Na mimi leo naona ukipandisha kiwango chako cha imani, kwa sababu imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na imani leo, utabadili chochote kile na utafanikiwa kirahisi hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom, we love you.